Serikali ya awamu ya sita ilipoingia madarakani iliupokea mradi huu ukiwa umechelewa kwa siku 477. Mheshimiwa Spika, asilimia kwamba tumefikia wapi kwa kila kipengele cha mradi hazina maana sana kwa sababu zinabadilika kila siku. Hata siku ya leo kuna kazi inafanyika. Maana yake ni kwamba nikikupa asilimia leo, wiki ijayo zitakuwa ziko tofauti. Lakini ni kweli mradi una changamoto ambazo alipokuja Mheshimiwa Makamu wa Rais kutembelea alizieleza, na sisi tulipokutana na kamati ya Bunge pia tulizieleza. Ni changamoto za kawaida kwenye utekelezaji wa miradi mikubwa ya namna hii. Changamoto hizi hazifanyi mradi huu uonekane hauna maana. Changamoto hizi haziwezi kuturudisha nyuma wala kutuondoa katika nia ya kutekeleza mradi huu. Nilikuwa naambiwa kuna airport kubwa kule Ujerumani imechelewa miaka nikataja miradi mikubwa ya kimkakati katika nchi zilizoendelea ambayo imechelewa. Kuchelewa kwa mradi ni jambo la kawaida. Sasa serikali tunachukua hatua pale ambapo kulikuwa na uzembe, hatua zimechukuliwa kwa upande wa TANESCO na wizarani. Hizo ni changamoto za upande wetu. Kwa upande wa mkandarasi, mkataba baina yetu na mkandarasi unayo tiba kuhusu changamoto za ucheleweshaji, na sisi tunafuata tiba hiyo. Tumeanza vikao na mkandarasi kuhusu namna ya kumaliza changamoto zilizopo. Sasa niseme tu kwamba mazungumzo yanaendelea kati yetu na mkandarasi, ambao mazungumzo yana misingi minne. Kwanza ni kupunguza hizi siku za ucheleweshaji kutoka 477 zilizopo sasa na kujaribu kuona kama tunaweza tukasqueeze, tukaharakisha baadhi ya maeneo zikawa chache zaidi. Msingi wa pili ni kuzuia kusiwe na ucheleweshaji zaidi. Msingi wa tatu, kazi ifanyike kwa ubora na viwango vinavyotarajiwa. Na msingi wa nne, kusiwe na ongezeko la gharama kwa upande wa serikali. Kwa mazungumzo yetu na mkandarasi yako katika misingi hiyo minne. Nataka nirudie kwamba kauli aliyotoa Mheshimiwa Rais hapa bungeni kwamba miradi yote hii mikubwa ya kimkakati lazima itakamilika na lazima itatekelezwa. Naomba kuchelewa kwa mradi kwa siku 477, naomba nirudie, kusionekane kwamba ni tatizo litakaoua mradi huu. Sisi tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba tunautekeleza. Mheshimiwa Spika, tarehe ambayo inazungumzwa sana ni tarehe inayokaribia ya kujaza maji kwenye bwawa, kwa sababu ilizungumzwa hapa bungeni na nimeona klipu inazungumza. Ngoja nilitolee ufafanuzi kwamba ilisemekana kwamba tarehe 15 Novemba basi maji yataanza kujazwa kwenye bwawa lile. Na si ajabu kwa kadri siku hii inavyokaribia itakuwa ni habari kubwa ambayo inaweza kutumika kuuchafua mradi huu. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba tarehe hiyo itapita kabla hatujajaza maji. Na sababu ni mbili. Sababu ni mbili. Ili ujaze maji kwenye bwawa lazima masharti mawili yatimie. Lazima uwe umejenga tuta kuu ambao ni main dam, ule ukuta mkuu wa kuzuia maji kwa mita 95 juu ya usawa wa bahari. Lile tuta linapaswa kuwa na mita 190 juu ya usawa wa bahari. Sasa ili uanze kujaza maji lazima umefikia mita 95. Mpaka leo bahati nzuri tumeshapita mita hizo 95 juu ya usawa wa bahari. Kwa sharti la kwanza la kujaza maji tumelifikia. Lakini kuna sharti la pili, ni kwamba wakati tunajenga ili tuta kuu tulijenga njia ya kuchepusha mto pembeni ili tupate nafasi ya kujenga. Sasa ili sasa ujaze maji lazima uzibe lile handaki ulilolijenga kuchepusha mto. Sasa ili uzibe lile handaki unahitajika milango mikubwa na vyuma Takriban 14 na kila kimoja kina tani 26. Ni machuma makubwa ya kuzuia lile handaki ili mto usiendelee kuchepuka wakati unajaza bwawa. Sasa ile milango yamefika, lakini yanahitaji crane kuyabeba na kuziba. Ile crane lazima itoke nje na crane hiyo haijafika bado. Kwa tumetimiza sharti la kwanza la kujaza maji, lakini sharti la pili la kutuwezesha kuziba ule mchepusho hatujalifikia. Kwa hiyo kwa hali na mwenendo hatutaweza kujaza maji kwenye bwawa kabla ya mwezi wa Machi wa mwaka huu. Tutawapa tarehe mahususi ya kuweza kuanza kazi hiyo. Mheshimiwa Spika, nayasema haya nikiamini kwamba sisi ni viongozi katika bunge hili. Mradi huu ni wa kwetu, ni mradi wa kimkakati. Mradi huu, kufanikiwa kwa mradi huu ni kufanikiwa kwa nchi. Kicheko au kejeli yoyote kwa kuchelewa kwa mradi huu haimsaidii mtu yoyote. Imekwisha tokea kwamba katika project management yoyote na katika miradi mikubwa haya mambo hutokea. Kwa imani yangu ni kwamba sisi tutashirikiana na tutaomba ushirikiano wa bunge lako kuhakikisha kwamba malengo yaliyowekwa ya mradi huu yanatimia. Mheshimiwa Spika, na kushukuru kwa kunipa nafasi ya kulizungumzia hili. Sasa hatuko hapa kumlaumu mtu. Kazi hii tumeipewa sisi ambao tumeteuliwa, na tutaifanya kwa nguvu na uwezo na maarifa yetu yote kuhakikisha kwamba inakamilika. La mwisho la LNG, naomba niwahakikishie Watanzania kwamba mradi huu mkubwa kabisa wa kimkakati wa jumla ya shilingi trilioni 70, jana tumetengeneza historia kwa kuanza mazungumzo na makampuni ya mafuta na gesi. Kwa hiyo nchi yetu itaenda kupata manufaa makubwa sana katika miaka ijayo kwa kuvuna gesi yetu kwa matumizi ya kuuza nje, lakini pia kwa ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Lindi na Kusini na Watanzania wote, tutapata nafasi ya kueleza fursa zitakazopatikana wakati wa utekelezaji, na pia tutakuwa wawazi kuhusu mfumo wa mapato yatakayotokana na gesi hii na jinsi ambavyo nchi yetu na uchumi wetu utafaidika. Mheshimiwa Spika, naomba nisitumie muda mrefu, nafahamu yako mengi tutayazungumza kwa kadri siku zinavyokuja, ikiwemo mabadiliko ya mfumo wa uuzaji na ununuzi wa mafuta nchini ili kuweza kutoa nafuu kwa watumiaji wa dizeli na petroli na mafuta ya taa nchini, hatua ambazo nadhani mmeanza kuziona, na mengi na mazuri yatakuja katika eneo hilo. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana kwa kusikiliza.
Asante sana Mheshimiwa January Makamba.